Okay, nataka nikuletee somo moja muhimu sana, somo ambalo naamini kabisa kama utalielewa vizuri na ukalifuatilia linaweza likakusaidia kuweza kufanikiwa katika ndoto zako. Of course, ili uweze kufanikiwa unahitaji vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza unahitaji kuwa na wazo, cha pili unahitaji mfumo, na cha tatu unahitaji kuwekeza bidii. Bidii katika kufanya kazi, lakini unahitaji kuwa na wazo ambalo wazo liko strong, wazo ambalo liko imara, lakini pia unahitaji mfumo wa kuweza kufanyia kazi. Sasa basi, iko hivi, tofauti kati ya tajiri na maskini haipo katika wazo, haipo katika bidii, ipo katika kitu kinachoitwa mfumo. Mfumo maana yake nini? Mfumo ni muunganiko wa vitu fulani fulani ambavyo vinapelekea wewe uweze kukumbukwa kwa nguvu, muda na pesa ambayo umewahi kuwekeza. Ni kama vile ambavyo unaweza kuona kwamba umekuwa ukifanya kazi kwa muda mrefu, umekuwa ukifanya kazi sana, lakini umeendelea kufanya kazi miaka yote, miaka yote, miaka yote, na ili uweze kupata pesa lazima uendelee kufanya. Lakini tajiri anawekeza muda wake na nguvu yake kubwa kujenga mfumo. Akiwekeza muda wake na nguvu yake kujenga mfumo, kinachotokea anatengeneza kitu ambacho ni endelevu. Kile kitu kinatunza nguvu yake, muda wake, bidii yake na kila kitu ambacho anawekeza leo. Na mwisho wa siku unajikuta huyu mtu ni tajiri, ni mtu ambaye anatengeneza pesa nyingi, lakini sio mtu ambaye anafanya kazi kila siku. Na hicho ndio kitu ambacho nataka uweze kunielewa kwa umakini sana katika hichi ambacho nataka nikizungumzia siku ya leo. Nikupe tu ushuhuda wangu mimi. Kwa mfano, nimewekeza nguvu yangu kubwa sana miaka mingi sana, nimejenga mawazo mazuri, nimejenga biashara kubwa, biashara ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikiniingizia pesa, lakini imekuwa sio pesa endelevu. Kwa nini sio pesa endelevu? Ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa mfumo. Unapokuwa hauna mfumo, unaweza kutunza bidii yako, nguvu yako, utajikuta miaka mingi inaenda, lakini hautapata matokeo endelevu. Sasa basi, baada ya kufanya kazi kwa almost miaka 8 na nikagundua kabisa kwamba nawekeza nguvu yangu, nawekeza muda wangu, lakini siwekezi kwenye kitu ambacho ni endelevu. Nikaamua kukaa chini, kufikiri, kutafakari, ndipo nikaja na program maalum ambayo inaitwa Smart Team Smart Family. Kupitia programu hii ya Smart Team Smart Family tuna uwezo wa kutengeneza mfumo. Tunashirikiana katika kufanya kazi, tunawekeza nguvu kubwa sana, tunawekeza bidii kubwa sana katika kazi ambazo tunazifanya, lakini mwisho wa siku kila mmoja atalipwa kulingana na uwekezaji wake, na kila mmoja ile nguvu na bidii aliyowahi kuiwekeza lazima siku moja iweze kuleta matokeo. Na hichi ndio kitu ambacho nimejifunza kwa miaka mingi, nimejifunza matajiri wamekuwa wakifanya, na mwisho wa siku wamekuwa ni watu ambao wanafanikiwa sana na wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza matokeo endelevu. Ya, ndugu mfuatiliaji unayenifuatilia kupitia unaona kuna makelele mbalimbali kwa sababu kuna vibes. Leo ni siku muhimu sana, ni siku ambayo watu wote wanakutana, wanafanya biashara East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, na kuna wageni watatokea Marekani na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima kuna hizo kelele ambazo zinaendelea. Lakini yote na yote ni furaha, watu wanafurahia kwamba kuna siku waliwahi kuwekeza nguvu yao, waliweza kuwekeza muda wao, lakini leo wana uwezo kuwa na uhakika wa kujitengenezea kipato, na kipato chenyewe ni kipato endelevu. Kwa kitu gani ambacho naweza nikakushauri mtu ambaye umekuwa ukiendelea kutufuatilia, mtu ambaye umekuwa ukiendelea kuona hizi update za kuhusu hii convention ya East Africa, ni kwamba unao nafasi ya kutufuatilia, kutupigia simu na kutuuliza kwamba na mimi nawezaje nikawa sehemu ya mapambano haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Sisi tunakukaribisha na tunaamini kabisa kama utaweza kuungana na sisi, tuna uwezo mkubwa wa kufanikiwa na kuweza kufanya vitu vikubwa na vitu vikaweza kutokea. Okay, nimezungumza kwamba ili uweze kufanikiwa unahitaji kuwa na wazo, unahitaji kuwa na mfumo, unahitaji kuwa na bidii. Sasa nizungumze katika bidii. Wazo lolote lile ili uweze kufanikiwa unahitaji kuwekeza bidii. Kama hautawekeza bidii, hautapata matokeo. Na kama hautapata matokeo, hautawekeza bidii, hautapata matokeo. Na kama utapata matokeo, maana mwisho wake ndio hiyo mateso na majuto, manunguniko na kuona kwamba ni kitu umepoteza muda wako na nini. Kwa wazo lolote lile, hata kama ni zuri kiasi gani, lazima uwekeze bidii, lazima uwekeze mbinu, ukae chini, utengeneze mikakati, utengeneze mipango, lakini uifanye ile mipango yako katika utendaji iwe ni mipango yenye nguvu na mipango ambayo ina nafasi ya kuweza kufanya ukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo natamani uweze kuvijua wakati tunaendelea kupambana na kuendelea kuletea update mbalimbali kuhusiana na convention hii ambayo inaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ikiwa imekusanya Nchi kutoka East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, lakini pia imetoa kutoka sehemu tofauti tofauti. So enjoy your time, na naamini kabisa kupitia video hii utakuwa umenufaika. Hakikisha unatutafuta kupitia 0766 387914, 0766 387914 ili tuweze kushirikiana kipekee.